Kutoa ulinzi kwa askari wa miguu dhidi ya mapigo ya adui. Kifaru hiki kina uwezo wa kutoa mapigo ya haraka katika pande zote, yaani kinapiga nyuzi 360. Kina uwezo wa kuvuka vikwazo, mfano mito na mabwawa, ambayo kitaalamu hujulikana kama deep holding na folding. Kifaru hiki kinatumia laser range finder, hivyo kina mfumo mzuri wa malengo ya shabaha katika uwanja wa medani. Kifaru hiki pia kina uwezo wa kutoa mapigo ya moja kwa moja direct fire na mapigo yasiyo ya moja kwa moja, yani trajectory fire. Silaha zilizomo katika kifaru hicho ni 12.7 mm anti-aircraft machine gun, 7.62 mm coaxial machine gun na main gun ambayo ni 125 mm. Mheshimiwa Rais, vifaru vinavyopita ambavyo vimebebwa kwenye magari kwa majina vinaitwa amphibians, idadi vitatu. Mheshimiwa Rais, vifaru hivi viko katika kundi la vifaru vyepesi, yani light tanks, ambavyo hutumika kutoa mapigo katika uwanja wa medani vikiwa na sifa na kazi zifuatazo. Kinafanya majukumu mbalimbali majini na nchi kavu, ikiwa ni pamoja na kupiga vikundi vya askari wa miguu, meli na boti za adui. Kifaru hiki kinatekeleza majukumu yake majini kwa asilimia 60 na nchi kavu kwa asilimia 40. Kwa upande wa mapigo, kifaru hiki kina silaha aina tatu: 12.7 mm anti-aircraft machine gun, 7.62 mm coaxial machine gun na 105 mm ambayo ni main gun. Na hicho unachokiona mbele yako chenye alama ya msalaba, hiyo ni amphibious ambulance. Mheshimiwa, kifaru hichi hutumika kubeba majeruhi na kutoa msaada wa haraka kwa askari, maafisa na askari waliojeruhiwa katika uwanja wa medani. Nyuma ya ambulance hicho ni kifaru ambacho kwa majina kinaitwa VT2 Main Battle Tank, idadi viko 11. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, VT2 Main Battle Tank ni miongoni mwa silaha mpya kabisa na za kisasa ambayo Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania inajivunia. Vifaru hivi vipo katika kundi la vifaru vizito, yaani heavy tank, ambavyo hutumia teknolojia ya kisasa katika kufanya mashambulizi dhidi ya adui katika uwanja wa medani. Kifaru hiki kina uwezo mkubwa wa kutoa mapigo katika uwanja wa medani kikiwa na sifa zifuatazo. Kina mfumo wa kisasa wa kompyuta wa fire control system ambao hutumika kuongoza mapigo dhidi ya adui. Vile vile kina mfumo wa kisasa wa upakiaji mabomu, kitaalamu tunauita auto loader system. Kina mfumo wa kisasa wa kuona usiku katika uwanja wa medani ujulikanao kama thermal image system. Vile vile kina mfumo wa kujikinga dhidi ya silaha za kinyuklia, silaha za kibiolojia na silaha za kikemikali. Kina uwezo wa kujificha dhidi ya adui kwa kutumia moshi ambayo kitaalamu hujulikana kama smoke screen. Lakini pia kifaru hiki kina uwezo wa kufanya mashambulizi ya shabaha bila kujali uelekeo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, baada ya vifaru wanaofuata ni kundi la wahandisi wa medani. Mheshimiwa Rais, miongoni mwa majukumu ya wahandisi wa medani ni kuwezesha vikundi rafiki kusonga mbele kwa kutoa msaada wa ujenzi wa madaraja, kutegua mabomu na kutoa msaada kwa mamlaka za kiraia pindi inapotokea mahitajio. Mheshimiwa Rais, inayopita mbele yako sasa ni gari linalopita mbele yako sasa ni gari ambalo limebeba daraja la kisasa, kwa kitaalamu tunaliita First Mechanized Bridge aina ya Q21. Lina uwezo wa kujengwa na kujenguliwa kwa muda usiozidi dakika 20. Pia lina uwezo wa kupitisha magari ya uzito wa tani 55 mpaka 60 kwa magari ya minyororo na tani 17 kwa magari ya kawaida. Linalofuata hivi sasa ni gari aina ya Q50 Heavy Mechanized Bridge. Lina uwezo wa kujengwa na kujenguliwa kwa muda dakika 45 mpaka 60 na lina uwezo wa kupitisha magari tani 50 mpaka 17 kwa magari ya kawaida. Gari la mwisho kwa wahandisi wa medani, Mheshimiwa Rais, hilo kwa jina tunaliita Q6 Heavy Ribbon Pontoon Bridge, na linaitwa pontoon kwa sababu hujengwa katika mito, bahari na madaraja, na lina uzito na uwezo wa kubeba kulingana na aina ya mjengo au kima cha maji. Mheshimiwa Rais, silaha sasa zinazopita mbele yako kwa majina tunaziita Grand P Complex, yani Grand P.
Idadi 3. Mheshimiwa Rais, silaha hii inaitwa Grand P kumwenzi mgunduzi wake ambaye ni mwanamama aliyeitwa Grandis. Tunasema ni portable kwa sababu inabebeka kirahisi na askari wa miguu, na complex kwa sababu ina mapigo mazito, makali na yenye utata ya kumwangamiza adui kulingana na muonekano wa silaha mwenyewe.
Mheshimiwa Rais, inayopita hivi sasa ni 122 mm Howitzer D30 Alpha idadi 3. Ni miongoni mwa mizinga mipya tunayojivunia katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ambayo inatumika katika operesheni mbalimbali. Mzinga huu una tabia mbili, yani coastal and field artillery. Mzinga huu hutumika kupiga shabaha za moja kwa moja na zisizokuwa za moja kwa moja. Hutumika kubomoa ngome ya adui, hutumika kukabili vifaru na mizinga ya adui inayokaribia majeshi rafiki kwenye uwanja wa medani. Hutumika pia kushambulia boti za adui, hutumika kwenye ulinzi wa fukwe za bahari. Una uwezo wa kuzuia nyuzi 360 katika kufanya mapigo. Mzinga huo huvutwa na gari, yani tower gun. 130 mm gun, idadi mitatu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inayopita mbele yako hivi sasa ni trupu ya mizinga ya ardhini, yani field artillery aina ya 130 mm gun, idadi mitatu. Kazi yake kubwa hutumika kubomoa ngome za adui, kuangamiza askari walioko kwenye mikusanyiko mbalimbali kwenye uwanja wa medani. Mzinga huu una uwezo wa kupiga shabaha kwa usahihi zaidi na una uzito wa tani 9 na unatumiwa na askari idadi 9. 152 mm gun howitzer idadi mitatu. Mheshimiwa Rais, mizinga hii ni trupu moja ya mizinga ya ardhini, yani field artillery aina ya 152 mm gun howitzer model D-20. Mzinga huu ni field artillery ambao uko chini ya kamandi ya jeshi la nchi kavu. Mzinga huu hutumika kukabili silaha zilizoko kwenye miinuko mikubwa na midogo. 120 mm mortar idadi 9. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, unaopita hivi sasa ni mzinga aina ya 120 mm mortar self-propelled mortar howitzer 07PA. Mzinga huu juu yake umefungwa silaha aina ya msaada ya 12 mm ambayo hutumika kushambulia askari na adui ambao hujipeneza kwa ajili ya kushambulia mzinga. Mzinga huu hutumika kubomoa ngome za adui na una rangi maalum ambayo hufanya isionekane dhidi ya drones na ndege za adui kwenye uwanja wa medani. Mzinga huu hutumia mfumo wa kompyuta ya kisasa katika kuimarisha mapigo, kuandaa taarifa za mapigo, taarifa za hali ya hewa na katika sehemu mbili ifuatavyo. Sehemu ya kwanza ni mzinga wenyewe na sehemu ya pili ni gari. Mzinga huu una uzito wa tani 17.5. BM21 Bavua mashini idadi 6. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, mizinga inayopita mbele yako inaitwa Bavua mashini 21. Mzinga huu ni field artillery ambao uko chini ya kamandi ya jeshi la nchi kavu. Makombora yake ni aina ya rocket ambao hujidembeza yenyewe hadi kufikia target. Mzinga huu hutumika kubomoa ngome za adui, askari wa miguu waliokusanyika katika vikundi, madaraja na viwanja vya ndege. Mzinga huu unapiga makombora 40 kwa dakika kwa sekunde 20. Mzinga huu una uwezo wa kupita kwenye bwawa la maji lenye kina kirefu cha mita 7. Inayopita hivi sasa hivi ni A100 Multiple Launcher Rocket System PS8, idadi 8. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, mzinga unaopita mbele yako hivi sasa unaitwa Alpha 100 Multiple Launcher Rocket System, idadi 8. Mizinga hii ni ya kisasa na imegawanyika katika sehemu ifuatavyo: gari ya hali ya hewa, meteorology vehicle. Gari inayochungulia gari hii imechakata taarifa za hali ya hewa ambazo huwa ni kikwazo kwa mwendo kasi wa makombora na kuzituma kwenye gari la mapigano. Gari linalofuata ni command vehicle. Gari hili linatumiwa na kamanda kutoa taarifa za